Popote ulipo, hujambo na karibu kwenye Mizizi ya Habari. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Evans Odhiambo. Lewis Otieno Omondi na Fuaro Makoha Robinson ndio wanafunzi bora katika mtihani wa KCPE mwaka 2022 baada ya kila mmoja wao kuzoa alama 431 kwa 500. Haya ni kwa mujibu wa uzinduzi wa matokeo ya mitihani ya KCPE naye waziri wa elimu Ezekiel Machogu katika jumba la mitihani hii leo. Machogu amesema kuwa matokeo ya mwaka huu ni bora zaidi yakilinganishwa na ya mwaka uliopita.
Shamra shamra za sherehe zilitawala katika shule zote za msingi na zile za kibinafsi zilizofanya vizuri katika mitihani iliyokamilika ya KCPE. Walimu pamoja na wanafunzi waliungana kwa minajili ya kusherekea ushindi waliopata katika mitihani hiyo. Ilikuwa shangwe na nderemo katika shule ya msingi ya Harmony, kaunti ya Narok. Wanafunzi na walimu waliungana katika kusherekea matokeo ya shule hiyo ambayo mwanafunzi wa kwanza Stanley Jaden alipata alama 425. Shule ya msingi ya Narok pia ilijiunga katika sherehe hizo ikiweza kuzoa alama 393 huku wanafunzi wanne wakipata alama 412 mtawalia.
I'm overwhelmed to get these marks. And to my parents, to my teachers, what I can say is thank you for being very supportive, being dedicated.
I thank God for bringing me this far, and I thank my teachers for helping me throughout the way.
In the last KCPE, I've gotten 412, which is a very sustainable mark for the next candidates, the class 7s. And I would just like to urge them to work hard.
Shule ya msingi ya Blessed kutoka kaunti ya Narok pia ilijiunga na shule zingine zilizofaulu vizuri katika kusherekea matokeo hayo, mwanafunzi wa kwanza akiweza kuzoa alama 410.
First and foremost, I'd like to thank the Almighty God for the gift of life and for enabling me to attain these marks.
This year's results have been very commendable. Our pupils did very well.
Wanafunzi na walimu pia katika kaunti ya Kirinyaga walieleza furaha yao kwa matokeo hayo. Shule ya binafsi ya Skyline ilijawa na furaha kwa kusajili wanafunzi wawili waliopata alama 417 katika mtihani huo.
Tuko na furaha kubwa kwa sababu tumefuzu vyema sana. Tumekuwa na mwanafunzi bora zaidi katika kaunti ya Kirinyaga with 434 marks, na pia nafikiria ndiye mwanafunzi bora zaidi katika eneo la Central Kenya.
I've achieved my dream and my target, and I thank God for that. My dream school is Kenya High. I would like to go there. I would like to become a pilot in future.
I have achieved 417 marks in the national examination, and my dream school is Alliance High School, and I'm hoping to join there.
Kufuatia kutolewa kwa matokeo hayo na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, shule za msingi na zile za kibinafsi zimejitokeza kwa wingi kote nchini kusherekea matokeo hayo. Kaunti ya Kakamega imeongoza katika wanafunzi waliopata alama za juu katika mtihani huu wa mwaka wa 2022.